Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea vema. Karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri. Natumai kwamba weekend yako inaelekea kukamilika kwa njia iliyo mufti. Sijaweza kupotea, nilikuwa kwenye shughuli kidogo tu hivi. Kwa upande wa Kenya Kwanza, ndani ya serikali kunazidi kuchimbika, haswa baada ya viongozi kutoka chama cha UDA kuweza kuleta motion kwamba wanataka kuweza kubadilisha ile miaka ambayo William Samoei Ruto anapaswa kuwa mamlakani. Hilo ndilo nataka tuweze kulivalia njuga, tuweze kulizungumza, alafu mwisho wa kuisha tuweze kuona ni ipi njia sawa. Tafadhali kama wewe ni mgeni hapa, na kuomba uweze kuchukua sekunde hii moja uweze kupiga subscription. Alafu ukishapiga subscription, tafadhali bonyeza kengele. Ukishabonyeza kengele, geukia mkono wa kushoto, kuna penye ambapo umeweza kukuambia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu ukitaka kujua ama ukitaka watu wengi waweze kupata ufahamu kwamba ndani ya kambi ya Kenya Kwanza pameanza kuchimbika, tafadhali share kuelekea kwa grupu nyingi ambazo uko nazo waweze kupata ujumbe huu. Kipindi ambapo natusemeza, tafadhali tuambie eneo ambalo upo. Wacha nikuambie hivi, waliweza kuingia mamlakani kupitia njia ya mkato ya kuweza kumnyang'anya Raila Odinga ushindi wake, kwa sababu I think ni jana tumeweza kuangazia jinsi ambavyo baadhi ya majaji waliweza kupewa pesa ili kuweza kutupilia ushindi wa Raila Odinga mbali. Sasa hivi vita vimeanza wenyewe kwa wenyewe. Mnamo siku ya Ijumaa, huyu ambaye ni Nandi Senator ambaye ni Samson Cherargei aliweza kufikisha motion ama aliweza kufikisha matakwa kwenye mazungumzo ya bipartisan ama kwenye meza ya mazungumzo ya bipartisan, akitaka miaka ambayo rais ambayo yuko mamlakani anapaswa kuweza kuongoza kwa muhula mmoja, miaka hiyo iweze kusogezwa kutoka miaka 5 hadi miaka 10. Yaani miaka 7 kuniradhi. Umeweza kuona mtazamaji wangu, yaani one term iwe na 7 years. Iwapo rais atakuwa mamlakani miaka, yani awamu mbili, akuwe mamlakani 14 years. Kitu hicho kimeweza kuleta tumbo joto na kuweza kuleta kasheshe ndani ya Kenya Kwanza, hadi viongozi kutoka upande wa Western kuweza kuona ni kana kwamba wameweza kuchezwa. Sasa hivi wameweza kufungua macho, wameanza kuyazungumza. Hilo ndilo nataka niweze kukuambia. Western Kenya leaders opposes Senator Cherargei's proposal to extend presidential term limit. Yani wameweza kujitokeza na kuweza kupinga hilo kwa sababu wameweza kuona kwamba ni njia moja ya kwamba William anataka kuweza kusalia mamlakani na Musalia Mudavadi asije akachukua hatamu, jinsi ambavyo kipindi kile ambapo walikuwa ziara upande wa Western, William aliweza kuambia kwamba 2032 atakuja kuunga mkono Musalia Mudavadi. Kwa hivyo wanaona kwamba iwapo hiyo presidential term limit itaweza kuongezwa, Musalia Mudavadi atakawia tena zaidi bila ya kuweza kuingia mamlakani. A section of Western region leaders has opposed Nandi Senator Samson Cherargei's proposal to increase the presidential term limit from 5 years to 7 years. The leaders led by Bumula Member of Parliament Jack Wamboka and Matungu MP Oscar Nabulindo on Sunday told off the senator, accusing him of planning to return the country to the dark era. Unasikia mtazamaji wangu, hawa wabunge kutoka muungano wa Kenya Kwanza wameweza kumwambia kwamba hapana bwana, wewe unataka kuturejesha zile enzi za zamani, unataka kuturejesha zile enzi ambazo tuliweza kutoka, ambapo rais ambaye alikuwa mamlakani alikuwa anataka kuendelea kusalia mamlakani na kuendelea kujiongezea wakati wa kuweza kuwa mamlakani. Let me tell you, ukiona kitu ambacho huyu ambaye anaitwa Nandi Senator Samson Cherargei, kidogo tu, ukiona kitu ambacho Samson Cherargei ameweza kuwasilisha kwa bunge ama kwenye ile komiti ya kuweza kuzungumzia masuala ya bipartisan, jua hiyo kitu ishajadiliwa na William Samoei Ruto, wakaweza kuelewana waweze kukifikisha kule mbele.
Umeweza kuona. Speaking at Mungore Primary School in Bumula constituency during the launch of the third phase of 5 million feeding program for class 8 pupils, waliweza kusema kwamba hawataki kitu ambacho kinaitwa kuongezwa kwa presidential term limit. The leaders told Cherargei to brace himself for a fierce battle. Aliweza kumwambia kwamba sasa Cherargei, inaonekana kwamba umeweza kuona umetosha mboga. Sasa kitu ambacho kilioko, jitoze kwa uwanja ili tuweze kujuana ni nani ni nani ndio mwanaume. Umeweza kusikia. While urging Cherargei to solve his intentions, they said parliament should instead focus on coming up with measures to bring down the cost of living. Hao ni wenyewe kwa wenyewe wameweza kuambia kwamba badala ya kuweza kuzungumzia jinsi ya kuweza kuongeza presidential term limit, punguza kitu ambacho kinaitwa cost of living. Sasa anashangaa wameanza na serikali ambayo iliweza kuingia mamlakani jinsi ambavyo ni ya kinyuma nyuma hivi, wameanzana wenyewe. Meanwhile, amid the simmering supremacy battle among the Western leaders, they told off UDA Secretary General Cleophas Malala for what they said was disrespecting ANC and Ford Kenya leaders in his bid to push for the dissolution of the parties to join the UDA. Unajua viongozi kutoka Mlima Kenya, yani kutoka upande wa Western, ni kana kwamba wameanza kufungua macho, wameweza kuona kwamba hao watu wanataka kutudanganya ili waweze kujibenefit, kwa sababu siku za hivi karibuni tumeweza kuona wakiwa wanafanya nini, wakiwa wanawaambia kwamba sasa kitu kilioko, vunjilia mbali hiyo soko yenu ambayo inaitwa ANC pamoja na hii chama ya Musalia Mudavadi ilikuwa inaitwa, yani ya Moses Wetangula, Ford Kenya, vunjilia mbali muweze kujiunga na chama cha UDA. Kitu hicho mahala ambapo viongozi hao wa UDA walikuwa, yani viongozi hao wa Kenya Kwanza walikuwa upande wa Western, wameweza kuchongoa usimamizi wa chama cha UDA kuweza kuwaambia kwamba waweze kuvunjilia mbali chama hicho chao cha ANC pamoja na Ford Kenya ili waweze kuingia katika gari la UDA. And by the way, hawa viongozi kutoka upande wa Western wasipochunga wanabebewa akili, wanataka kubebewa akili ili Musalia Mudavadi ama Moses Wetangula aende kukosa umaarufu. Yaani wanataka ifikapo kama ni 2027 kutoka Western, chama pekee ambacho kitasalia ni UDA. Hawataki vitu kama ANC, hawataki vitu kama Ford Kenya, wanataka ni UDA pekee yake iweze kuwika. So mtazamaji wangu, hawa viongozi ambao walikuwa wanaambia muungano wa Kenya Kwanza, wao wenyewe walikuwa wanajiambia kwamba wasije wakaongeza presidential term limit. Ningependa uweze kusikiliza jinsi ambavyo walikuwa wanaletana wao kwa wenyewe mbio.
Akili yake ako bado anaishi kwa kasumba ya Moi, hajui maneno Moi alitufanyia sisi. Watu wanaumia, wewe wanasema Ruto aendelee kuongeza wa extend term limit kutoka miaka 5 ifike 7. Wananchi mnakubali hiyo? Haijafika taarifa. Unajua Didmus huyu bishop wetu saa zingine nampata anakunywa chai na Cherargei. Nataka asikie, aende amwambie. Wananchi mnakubali hiyo?
Wako na nia ya kuintroduce mswada kwa bunge ya kufanya ati president anaweza kuwa na limitless terms, akae mpaka maisha yake yote. Hatuwezi kurudi nyuma kwa katiba ya siku za Moi. Mtu ni miaka yako 5, unakuja unaomba ingine, wananchi wakikubali kukupatia ingine 5, that's over. Unaenda nyumbani. Kenya ni kubwa, lazima watu wengine pia wapate nafasi ya kuongoza nchi.
While urging Cherargei to shelve his intentions, they said Parliament should instead focus on coming up with measures of bringing down the cost of living.
Next month tuta introduce motion ya kurudisha fuel subsidy ili percentage ya fuel irudi 8% vile ilikuwa na bei ya mafuta irudi chini, kwa sababu vile bei ya mafuta iko sahihi, hatuwezi maisha hiyo maisha haitatuweza. Tuko na shida kubwa sana, lazima mafuta irudi chini ndio mwananchi apate nafuu.
Huyu Ruto, maneno ya mafuta, Ruto William mahali huko, rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi.
Naona msango ikikupata. Pelekee taarifa kabisa wanahabari. Mimi naona msango ikipata Ruto kwa sababu wananchi wanaumia. Mtu hana pesa. Kama mtu hana pesa ukimsukuma, akifika kwa ukuta lazima atafanya nini? Atarudi.
Sasa mtazamaji wangu, umeweza kusikia hapo penye walikuwa upande wa Western, walikuwa ni mchanganyiko wa viongozi wa Kenya Kwanza pamoja na Azimio, mahala ambapo walikuwa wanachangisha hela za kuweza kuwalisha wanafunzi ambao wako darasa la 8. Umeweza kusikia, ndio maana umeweza kusikia maneno mengine yanatolewa kwa ukali, maneno mengine yanatolewa kwa upole yakielekezwa kwake William Samoei Ruto. Kipindi hicho hicho, mtazamaji wangu, viongozi kutoka Western part of Kenya waliweza kumkashifu tena zaidi huyu mtu ambaye anaitwa Cleophas Malala pamoja na chama cha UDA kwa kuweza kutaka vyama vya ANC pamoja na Ford Kenya viweze kuvunjiliwa mbali ili waweze kuingia UDA. Mahala unajua, acha nikwambie, unaona hapa penye hao walikuwa wanazungumza, Musalia Mudavadi alikuwa, viongozi kama vile Didmus Barasa walikuwa, so walikuwa wanaletana mbio mbio. So ningependa uweze kusikia viongozi wa chama cha ANC ambacho kiko chama ambacho kiko ndani ya Kenya Kwanza wakisomea chama cha UDA moja kwa moja kuhusiana na kuweza kuvunjiliwa mbali kwa ANC pamoja na Ford Kenya.
Kuna wale agents wenye wanataka kuleta upumbavu na vichwa mbovu mbovu. Mimi kama mama nasema kwamba kama jeshi yao naweza kusema ya kwamba kijana Malala, mimi nakwambia kama deputy party leader wa ANC, I want to tell you, chwele mchana hakuna chama kitavunjwa. Muko tayari vyama yetu ivunjwe? Muko tayari Ford Kenya ivunjwe? Muko tayari ANC ivunjwe? Mtu aambie Malala akome kabisa, ya aende peke yake huko na respect viongozi wetu.
Mimi ndio chief whip wa chama cha Ford Kenya na wabunge wote. Nataka kusemea hapa hivi mbele ya viongozi wenye wamekaa hapo wawili kwamba we are not ready as Ford Kenya. I don't know. I also know that ANC is not ready. We are not ready as Ford Kenya. Someone who doesn't know the history of politics. Somebody who doesn't know those who fought for power. And they always say that the tree of freedom is irrigated by blood, not water. Ford Kenya as a party was irrigated by blood to reach where it is. Hatutaki mtu mwenye ajui siasa kusema eti sisi Ford Kenya, eti tutoe chama ya Ford Kenya tuweke wote pamoja tuende kwa nyumba ingine yenye mimi sijui. Sisi tunajua Ford Kenya kama chama ya hapa. Na wewe kama hujui siasa, tafuta kiti upite kura kwanza ndio uje utuambie mambo ya chama. Chama ya Ford Kenya iko imara. Na Mheshimiwa Musalia, I want to tell you as a friend, ANC makes us strong. Ford Kenya makes us strong. When we unite, we make a strong Kenya Kwanza. We don't start by knocking off the pillars that stand in the party called Kenya Kwanza. Huyo jamaa mwenye aka amejijua, ameelewa.
Umeweza kusikia ilikuwa ni moto wanasomeana serikali, wanasomeana wao kwenyewe, wao wenyewe kwa wenyewe. Mara unasikia wanazungumzia swala la kuweza kuongezwa kwa presidential term limit. Mara unasikia tena wanageukia kidogo, wanaanza kusomea Cleophas Malala pamoja na William Samoei Ruto, ule mchakato wa kuweza kuambia chama cha ANC pamoja na Ford Kenya waweze kuhama vyama vyao ama waweze kuvunjilia mbali vyama vyao kisha waweze kujiunga na chama cha UDA cha serikali. Anyway, mtazamaji, wazo lako ni lipi baada ya viongozi hawa ambao walikuwa na mchanganyiko, viongozi wa mseto kutoka Western siku ya Jumapili walikuwa na mchango fulani, wakaweza kukutana kati ya viongozi wa UDA pamoja na Azimio, na wote umeweza kusikia walikuwa wanazungumza kwa sauti moja. Walikuwa wanasema kwamba huu mchakato ambao mtu ambaye anaitwa Samson Cherargei ameweza kuleta wa kuweza kuongeza presidential term limit unafaa kuvunjiliwa mbali na badala yake waweze kutafuta jinsi ambavyo watakuwa wanapunguza gharama ya maisha. Vile vile wakaweza kuzungumzia Vyama vya ANC pamoja na Ford Kenya kuweza kuvunjiliwa mbali kisha waweze kujiunga na nyungu ya chama cha UDA. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na haya? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni. Narejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kama uko na 20 30 bob utaweza kutupea mtazamaji wetu credit. Hatujafanikiwa kuweza kununua, sijui inaitwa ruta. Nilienda kuitafuta nikakuta ni bei kali, lakini mambo yatakuwa sawa. Usicheze mbali.